Akitoa rai hiyo kwenye kufunga mafunzo ya miezi mitatu kwa vijana 930 kati ya 954 kikosi cha 842 KJ MLALE mkoani Ruvuma, kwa niaba ya mkuu wa jeshi hilo, mkurugenzi mtendaji Brigedia Jenerali Absalomoni Shausi amewataka vijana watambue kuwa wao ni muhimu kwenye taifa hili.
Vijana, katimizeni wajibu wenu katika jamii, na pale mtakapokutana na changamoto, tumieni njia sahihi ya kutatua changamoto na sio kuongeza matatizo. Mtajikuta matatani na hivyo kuathiri ndoto zenu. Mkawe mfano kwa vijana wenzenu ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na mafunzo haya. Mkawaondolee fikra potofu kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni mateso na manyanyaso.
Masomo ya kijeshi wamejifunza nidhamu na uzalendo, uraia, ujanja wa porini, silaha, kwata, sheria za kijeshi, utimamu wa mwili na utamaduni.
Akifunga mafunzo kwa vijana wa kidato cha sita kwa mujibu wa sheria, mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali Balozi Wilbert Ibuge akatoa wito kwa wazazi wanaowazuia vijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.
Sasa vijana wanaokwepa hilo wanaanza taratibu kulikosa, na bado litakapozuka la kuzuka, sheria inaturuhusu tukiingia kwenye mahitaji ya kwenda vitani, tunachokiangalia tu ni umri. Tutakupiga crash programu yetu, twende tukapambane. Utapambana vizuri zaidi na utailinda nchi yako.
Tumefanikiwa kujifunza na kuendeleza miradi mbalimbali ya kikosi, ikiwa ni pamoja na kilimo cha bustani kwa njia ya matone, kilimo cha kahawa.
Jeshini wote tunachukuliwa sawa na tunafundishwa wote sawa, tunajifunza ukakamavu.
Hata hivyo, kikosi cha 842 KJ MLALE kinakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo ukosefu wa internet, gari la wagonjwa pamoja na miundombinu mibovu ya barabara.